Karibu sana mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki kwenye Jagina, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kutazama vijana wachapakazi, wapambanaji kwenye nyanja moja ama nyingine. Mimi nawaita kijana mwenye tija ama vijana wenye tija wanapatikana hapa. Mimi naitwa Jagi Boy, Twalibu Nasoro, twende wote mpaka mwisho wa kipindi hiki. Leo hii niko eneo la Mwenge, Mwenge Msikitini jijini Dar es Salaam Tanzania, barabara ya kuingia stendi mpya au Subana. Hapa nakutana kijana mchapakazi Mtanzania alianza kusimamia ndoto zake yeye kama yeye kwa miguu yake miwili, lakini mwisho siku naye pia ametoa ajira. Almaarufu kwa jina la Suti Yangu, lakini anafahamika kama Samuel Wilago, kijana wa Kitanzania, mpambanaji, mchapakazi, mzee wa masuti. Ni aje?
Kama kawaida.
Uko poa mzee?
Niko poa kabisa.
Hongera na majukumu, hongera kwa kupendeza, hongera kwa kutufanya tupendeze pia. Jina maarufu Suti Yangu, ila jina halisi Samuel Wilago.
Suti yangu ndio. Samuel Wilago.
Tuanzie hapo. Mtu akitaka kumfahamu Samuel Wilago,
Naitwa Samuel Hailon Wilago. Ni mzaliwa mkoa wa Mbeya, nimezaliwa Mbeya mjini pale Meta kabisa. Nimesoma shule ya msingi Ilemi, sekondari Ganzo. Nikuja Dar na ndoto za muziki. Lakini baada ya ndoto moja kwenda sivyo ndivyo, nikahamia kwenye kujiajiri kama machinga.
Kabla hiyo ya kuja Dar, unasema Ilemi Primary School, ukaja Dar kwenye nini?
Iganzo.
Kwa hiyo manake ni hapo hapo tu iliishia ama kuna kingine kiliendelea, kwa maana kwamba uliishia tu hapo hapo Ilemi Primary, kwa maana ukwenda Iganzo Sekondari.
Sekondari Ganzo, baada ya sekondari, baada ndio nikaja Dar.
Okay. Okay.
Lakini pia wakati niko Mbeya nilikuwa najishughulisha na biashara. Tulikuwa tunauza mitumba pale Mwanjelwa, soko la Mwanjelwa lile ambalo lilikuwa liliunguaga lile.
Biashara gani? Almaarufu kama Dogs. Mwanjeo alikuwa anafanya biashara ya kuuza.
Nilikuwa nauza nguo za mtumba.
Okay.
Lakini pia kabla nguo za mtumba, mimi ni zao la wauza lambo. Unawafahamu wauza lambo? Wale vijana walikuwa wanatembeza mifuko, yani wadogo wanabano hapa, ukiwa wewe umekuja sokoni au lambo mbio zile.
Kwa ulianza huko.
Mimi nimeanza kujihusisha na biashara nikiwa darasa la 3.
Kwa nini darasa la tatu umejihusisha na biashara? Kuna nini ulikuwa unakiona?
Nilikuwa sikubaliana na mazingira ya home. Sisi ndio tumetokea ile maisha ya chini sana.
Ndio.
Sababu mimi mpaka hata nasoma hivyo nilikuwa najisimamia mwenyewe, sababu mimi babangu alifariki nikiwa darasa la 5, lakini alianza kuumwa muda mrefu sana nikiwa darasa la 2 mwishoni.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo pale ndio tukavaa majukumu kwamba sasa natakiwa mimi kuwa baba.
Ukiwa darasa la tatu unafanya biashara ya kuuza rambo kipindi hicho.
Yeah. Yes, ndio.
Rambo kwa maana ile mifuko ambayo ilikuwa na picha ya Rambo, tulikuwa tunaipachika jina la Rambo, sawa?
1999 hii.
99.
Yeah.
Unafanya hiyo shughuli, sawa. Wakati unafanya hiyo shughuli at the same time unasoma, alafu ndo shule ya msingi awali kabisa uko darasa la tatu. Ulikuwa unawezaje kwenye masomo? Ulikuwa una uwezo wa kusimama kwenye masomo au ndo ilikuwa kwa vipi?
Nilikuwa naweza kusimama kwenye masomo na nilikuwa nafaulu vizuri.
Lakini
Hata Iganzo ilikuwa ni shule ya kufaulu. Kwa hiyo mimi niliweza kupanga ratiba zangu. Muda wa shule nipo shuleni, sikosi. Lakini filimbi ile kengele ka watu.
Ulienda nayo hii hali mpaka darasa la ngapi au kuna muda?
Mimi mifuko ya lambo niliacha kuuza darasa la 7.
Aha.
Baada ya kufaulu kwenda sekondari. Kule kidogo ratiba zikawa ngumu.
Hapo ndo kaachana.
Lakini pia vile vipindi vya likizo mimi nilikuwa napeleka nguo Kitwe.
Kitwe. Kitwe ni Zambia hiyo.
Yeah.
Aha.
Tunabeba nguo za mitumba zile unapeleka Kitwe.
Kipindi hicho ukiwa kidato cha kwanza.
Hata hapo darasa la 7.
Mpaka kuanzia darasa la saba.
Kuanzia darasa la 7. Kuna kina dada kule kwa wanatusaidiaga kutupa ramani, kina Jeni, LB, unaona.
Walikuwa wanakupitisha.
Wanatupa mwongozo kwamba bana tukienda kula wanatukodia zile meza, wanampa mzawa Mzambia pale anauza.
Unapokuwa kijana mdogo alafu una majukumu, darasa la saba tayari ushajua kusafiri nje ya nchi kwenda kufanya biashara na kurudi. Unajionaje? Yaani unajiona mtu wa design gani? Ulikuwa unajiona una vipi katika umri huo unafanya majukumu makubwa?
Kunakuwa na hasira, kunakuwa na hasira pia. Kuna kuwa na hasira, lakini pia kunakuwa na unyonge. Kwamba kuna muda na wewe unahitaji kuhudumiwa, si ndio, kama mtoto. Lakini umepewa majukumu kwamba wewe ndiye anatakiwa uhudumie. Unaona?
Ilikuwa unajionaje, yani mnyonge au ni mtu ambaye ulikuwa unafurahia maisha yako au ilikuwaje?
Mimi nilikuwa naona sawa. Nilikuwa naona sawa kwamba ni namna mimi tayari niko kwenye haya mazingira, ni namna ya kuyapanchi. Na hii imenifundisha mpaka sasa hivi.
Mimi naamini tatizo ni tatizo sana likiwa mbali, ila likiwa karibu sio tatizo.
Okay.
Likiwa karibu ni jukumu moja kulisolve.
Katika hiyo hali ambayo ulitoka nayo kipindi unaanza kidato cha kwanza, tayari umeshaanza kusafiri kichwa, na unasema ulivyoingia kidato cha kwanza kidogo biashara kama ilikuwa sio vile, kwa sababu ratiba zilikuwa ngumu. Maisha yalikuweje na ulijibebaje katika masomo yako mpaka unakuja kumaliza?
Kuna baadhi ya kina mama wawili watatu, wale kina mama nilikuwa nawapa mifuko ile nilikuwa nauza, wanaweka kwenye meza zao pale sokoni Mwanjelwa. Jioni nikipita
Ukiwa unatoka shule sasa.
napata chochote, afu na mimi narudi tena kuendelea na mishe zingine. Kwa hiyo wale kina mama wanao walisaidia sana kupusha harakati, sababu walikuwa waaminifu, wanajua sehemu mifuko ambayo unapata jumla, lakini unaweka wewe ya kwako, wanakuuzia, alafu jioni ukirudi.
Yeah.
Na kipindi hicho ilikuwa from the street, wewe unauza mifuko alafu nafaulu kwenda sekondari. Ile kiliwashangaza sana watu pale Mwanjelwa. Hiyo ni rekodi yangu ambayo ni heshima mpaka kesho.
Kwa ni mtu ambaye unauza mifuko unafaulu darasa la 7.
Alafu nafaulu kwenda sekondari, si unaelewa? Kwa hiyo hiyo pili ilinipa heshima ya peke yangu pale, hata nikienda leo. Sisi tulikuwa tunaitwa machokola, unaona sasa, ya chokola kafaulu, ambia sio chokola.
Yeah.
Sasa mimi mwanzo nilikuwa sielewagi neno la chokola maana yake.
Yeah. Ukaja kujua baadaye.
Baada ya kuja, kumbe no sweat fresh ni maisha, tutaenda hivyo.
Tutaenda hivyo. Wakati unaishi sasa mwenyewe unasema chokoraa afu kafaulu. Baada ya kufaulu, wakati unaenda na hao kina mama wanakusaidia kuuza mifuko yako, maisha yaliendaje mpaka unamaliza shule yako, na amini elimu yako ya sekondari?
Yani ndio hivyo sasa, likizo mtaani Zambia misha, nikaenda mimi nilienda mpaka Angola brother, na brother anaitwa Ocean.
Kwa hiyo uliishi maisha hayo hayo. Angola ilikuwa issue gani huko?
Ilikuwa ni kujitafuta. Kuna brother anaitwa Ocean alikuwa anapeleka viatu kule. Akasema dogo, ka vipi likizo tujaribu.
Ulifanikiwa au ilikuwaje?
Nilienda ndio kasoma mazingira kule, wanatoa viatu saizi kubwa sana ziko kule, ila wenyewe na miguu midogo. Kwa hiyo ukibeba saizi kubwa zile ukija nazo huku unapata hela.
Aha, kwa ukasoma.
Kwa hiyo ilikuwa tunabadilisha. Ilikuwa kuna muda tulikuwa tunasemaga hata kwenye zile mistari yangu kipindi hicho cha rap ilikuwa mingi nazungumzia maisha halisi kwamba nisijafaidi utoto wangu sababu ya shida zangu, ndio maana utu uzima ulikuja mapema kwangu. Nilikuwa na ndugu wengi ambao hawakuwa na msaada kwangu. Rest in peace babangu, nikosefu kwenye dunia yangu.
Sawa sawa.
Unaona?
Anyways, natamani sasa kufahamu mara baada ya hapo sasa maisha yalivyoenda sekondari, baada ya kumaliza nini kilifuata hapo mbele, na ulikuwa na focus kwa sababu wewe tayari ulikuwa mjasiriamali tokea ukiwa mdogo, unasoma lakini huku unafanya ujasiriamali. Na assume hata kwenye maisha yako baada ya sekondari pengine kuna kitu ulikuwa unakiwaza aidha masuala ya elimu, lakini unajua unafanya ujasiriamali au ufanyaje. Natamani kufahamu nini kiliendelea.
Nilikuwa natamani sana kwamba, yani mimi nilikuwa natamani sana kwamba nisome sana pia, lakini mazingira na mimi tulikuwa tunabishana. Mimi napenda shule na shuleni na akili. Nachoshukuru hiyo akili ninayo mpaka leo.
Ndio?
Unaona? Yaani na ile akili ya maisha alafu ipo, si ndio? Lakini mazingira ya nyumbani sio sawa. Kaka tuna bi mkubwa kwamba oya, mimi shule siendelee mwanangu.
Wewe ndio ulikuwa unampa wazo mama sasa.
Vipi? Ambia mimi ngoja niende mjini nikajaribu. Najaribu kwenye njia gani? Nilikuja mjini kujaribu kwenye mziki.
Kwa hiyo ndo sababu ya kutoka Mbeya kuja Dar.
Nilikuja Dar kufanya mziki, nikapokelewa Upanga pale East Coast.
East Coast.
Lakini ndoto za mziki pia zilizima baada ya East Coast kuvunjika.
Kuvunjika. Kwa hiyo ina maana wakati huo unakuja mjini ulikuja kwa ajili ya kufanya mziki. Ukapokelewa East Coast Team, ECT. Kwa bahati mbaya ECT nayo ikavurugika.
ECT ndio.
Ndoto za mziki zikafa.
Ndoto za mziki zilikufa hapo kwa sababu mimi nilikuwa naona lile kundi ndio na fit mimi kuwa.
Hamna kingine.
Aina mziki wangu nikaona pale ndio sahihi, sio makundi mengine.
Sasa kusimama kwa miguu yako kwenye mziki ulishindwaje sasa?
Mziki tofauti watu wanavyozungumzia. Mziki ni mgumu sana brother.
Ndio?
Alafu na mambo mengi sana ambayo mengine tusiseme, lakini na mambo mengi sana ya ovyo pia vile vile.
Ndio.
Kama hujapita kwenye njia ambayo ni nzuri.
Kwa hiyo baada ya ECT kusambaratika ndio ukaona hapa hamna tena cha kufanya.
Sababu tukaona hata sehemu nyingine watu wakijaribu kwamba bana tutakusimamia uje huku na huku, afu ukiangalia mapokeo yao wanavyokuchukulia na vitu wanavyokuletea, hii sio.
Sawa sawa.
Kuna vitu vingi ambavyo mimi mwenyewe mwanangu siwezi nikaruhusu afanye muziki.
Kwa nini usimruhusu?
Ni vitu vingi sana navijua viko ndani huko.
Ibaki kuwa siri na siri yao. Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, hivi ndivyo tunavyokwenda kwenye Jagina ya ITV Super Brand. Jagi Boy, nimekwambia niko eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam, Mwenge Msikitini, barabara ya kuingia stendi mpya. Nakutana na kijana wa Kitanzania Samuel Wilago. Unaweza kumuita Suti Yangu, ndio jina ambalo ameamua kulitumia kwenye brand ya uuzaji ama ya kutafuta mkate wake wa kila siku. Umesikia story yake? Jamaa ameanza umachinga akiwa darasa la 3, alikuwa anauza rambo kipindi hicho, mifuko ya nailoni kwa ajili ya vifungashio vya kubeba mizigo. Watu wakifika pale Mwanjelwa, mwenyewe anasema Mwanjelwa, Dogs, Jelly, majina yote kayaita. Muona bana, pale jijini Mbeya ndiko ambako amefanya hizi shughuli tokea akiwa darasa la 3. Anasema yeye ni chokoraa aliyefaulu, kwa anafanya kazi za kichokoraa lakini mwisho wa siku akafaulu darasa la 7 kwa ajili ya kwenda kidato cha kwanza. Huko pia alikuwa anafanya shughuli zake. Baadaye, baada ya kumaliza shule ya sekondari, alimwambia mama yake mzazi kwamba sasa anaacha shule na kwenda kujitafuta. Kwenda kujitafuta Dar es Salaam mjini. Kakutana na kundi la East Coast Team, ECT. Ilikuwa afanye mziki, kwa bahati mbaya kundi likasambaratika. Baada ya kuona ndoto zako zilizokuleta Dar es Salaam mjini zimekwisha, huna tena kwa kushika, nini ilikuja kichwani na ukawaza sasa unaanzaje anzaje, hatua ipi ilifuata hapo? Tujifunze sisi, tukishindwa Dar es Salaam tutakuwa tufanyaje?
Yani pale baada ya East Coast kuvurugika, kuvunjika, pia ndoto nyingine ilizaliwa pale pale East Coast.
Ndoto gani?
Hii ndoto ya kufika hapa pia baada ya kundi kuvurugika, kuvunjika pale East Coast, bado ndio pale pale ambapo history nani movement nyingine ilianzia.
Movement gani?
Ambapo mimi wakati niko pale nilikuwa nauziaga t-shirt. Na t-shirt ya kwanza nilimuuzia Snare. Nilivaa t-shirt hiyo siku ya kushoot video ya GK inaitwa Amejichanganya.
Na
Tumekaa pale akasema bana, dai t-shirt yako kali sana. Nikamwambia
plain white, mambo ya dogs yale.
plain white, mambo ya docs, alafu nikula na end one alinipaga brother yangu mmoja anaitwa Boniface.
Yeah.
Unaona?
Mtumba full.
Mtumba full. Ambia bana, hii t-shirt kali sana. Nikamwambia hizi mimi naziuza hizi. Unazitaka?
Wakati huo kule ulikuwa unauza ulilopoka?
Nilikuwa na access ya kuzipata nikawauzia yeye.
Ah, okay, yeah.
Akasema basi niletee kesho. Mimi naniletee kama kijani hivi. Kipindi kile siku hizo wanapenda sana kuvaa nguo za jeshi jeshi. Nikamletea Snare bana.
Yep.
Tukaanza kuziuza. Nikaanza kumuuzia pale.
Okay.
Mara anakuja tena madogo wengine wa Kihindi pale wa Kiarabu wako, pale tunauzia t-shirt wanavaa afu fresh.
Yeah.
Kwa kundi lilivyovurugika mimi nikasema okay. Huu hapa mimi ndio mchongo wa kuushikilia. Nikaendelea kutembeza zile t-shirt.
Ukawa unatembeza sasa.
Nikawa natembeza. Sasa hapo baadaye nikawa natembeza vyuo, nikawa nampelekeaga Nura.
Nura, Baba Stars.
Alikuwa anasoma IFM, alikuwa na rafiki yake anaitwa Ibra na Mwana FA pia alikuwa anasoma pale pale.
Yeah. Yeah.
Nikawa nawapelekea t-shirt, nauzia t-shirt pale na brother mmoja anaitwa Tom. Nauzia t-shirt, najichanga kwenye begi, wanaingia. Kipindi hicho posta akikukuta na nguo unatembeza, machinga ni msala. Walikuwa migambo wale, walikuwa wanatupa sana kichapo.
Nakumbuka Askari wa jiji wale.
Walikuwa wanatupa sana kichapo, afu fulu kutunyang'anya yani. Sasa mimi nilikuwa na begi langu smart kabisa, huwezi kujua yani. Naingia ofisi ile, ingia hii na chuo kilikuwa kinaitwa UCC, kilikuwa chuo cha kompyuta pale.
Yeah.
Pale nilikuwa napelekea pale pia, sababu pale kulikuwa na jamaa anaitwa Jos Brez. Jos Brez ni producer huyu.
Jos Praise. Naona unadili na watu wa Bongo Flava, Bongo Flava tu kipindi hicho ndio wateja wako.
Watu wa hip hop hawa.
Hip hop mzee. Kweli hip hop. Yep.
Jos Brez ilikuwa yuko pale anasoma pia naye. Na Snare pia kanikutanisha na Jos Brez wako wote pale.
Sasa.
Kwa nikawa napelekea tena t-shirt pale.
Ndio?
Nikaanza kuwauzia pale, nikaanza kuuzia mpaka walimu. Kuna dada alikuwa anaitwa Bumi Musese. Yeye ndiye alianza kuniagiza mimi nguo za kike.
Okay.
Ndio baadaye nikashift kutoka kutembeza nguo za kiume kuanza kuuza nguo za kike.
Baada ya hapo sasa ndo ukaanza rasmi biashara ya nguo za kike.
Nilipata nikatembeza kama miezi 8 hivi.
Ndio.
Nikapata banda Magomeni.
Magomeni.
Usalama pale. Bwana we, nimepata banda huku naendelea kutembeza, ikapita ile program nani ile mpango wa project ya barabara ya mwendokasi. Baada ya kutembeza miezi 8 nikasema sasa hizi vitu natakiwa viwe na mpangilio, sio natembeza tu.
Yeah.
Nikapata banda Magomeni pale usalama. Kwanza brother ambaye alikuwa ananisaidia kupoint t-shirt namwambia nimepata banda Magomeni, anashangaa sababu yeye yupo Dar karibu miaka 6.
Amepataje Magomeni?
Mimi nimepataje Magomeni? Basi bwana we. Hey. Sikapita project ya barabara mwendokasi. Si akavunjwa tena mabanda yale.
Wewe ulipataje pataje kiize hivyo wakati yeye alikuwa anaamini kabisa kuna ugumu huyo bro?
Sasa mimi sababu zile zile connections za muziki, kuna mshikaji alikuwa anaimba, alikuwepo pale, alikuwa anaitwa Odi.
Ah, okay.
Naenda kumsalimia, nikaanza kusoma mazingira oya. Hapa mwanangu napataje? Akasema, mwanangu sio rahisi. Ila kuna banda moja liko pale, kuna sister afunguaji labda mface, dada mmoja akichaga, jina limenitoka.
Ah.
Nikamfuata dada, nikasema dada una mabanda mengi, naomba mimi nipangishe lile. Ile kunikodisha banda, maisha yakaendelea. Alivyovunja pale nikatafuta lingine kuelekea mahakamani kwenye mkaa kule.
Yeah.
Lile pale nikaa nalipa shilingi 3000 kwa mwezi.
Mm.
Imeendaenda nikaona kwa mabanda sio issue.
Mm.
Nikaona nitafute frame, nikapata frame Sinza kwa Lemi pale, kwa nyumba ya Sisco pale barabarani.
Ndio. Ah.
Pale hiyo 2009 sasa.
Mm.
Nilipotoka pale nikasikia Mwenge kimewaka, yani Mwenge biashara zinaenda sana.
Ndio.
Ndio nikaja Mwenge pale, Jamilex pale.
Mm. Ndio.
Pale kabla haijawa Jamilex kulikuwa na frame pale za kawaida tu pale.
Mm.
Nikapata frame pale ndio nikafunguaga duka la nguo, lilikuwa kubwa sana, lilikuwa linaitwa Street Winner.
Street winner.
Kabla hii AKA ya suti yangu mimi kwa mitandao naitwa Street Winner.
Street winner.
Sababu sisi tumeshinda, sasa tumeshinda kutoka mtaani.
You're the from street, yeah. Yeah.
Sababu Street Winner ni kama movement.
Yeah.
Unaona?
Sawa?
Unaona, kwa hiyo sasa duka lilikuja kuwa kubwa sana yani. Baadaye nikawa na maduka matatu.
Mm. Matatu. Okay.
Nikawa na duka la nguo za kiume, duka la nguo za kike za mtumba hizo, na duka la nguo za watoto ambao nilifungua Msasani.
Mm. Mhm. Yeah. Ndio.
Nikaa na jamaa wangu mmoja anaitwa Mopao.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo ikaenda hivyo, kuja suti yangu ni matokeo ya kuanguka kwa Street Winner Boutique.
Ilianguka. Kwa nini ilianguka?
Baada ya kuingia kwenye mahusiano ya ndoa, nipata changamoto hivi, nikafua mwanangu.
Mm. Mm. Kafulia.
Nikafulia maduka yote yakafungwa, benki wakafilisi kila kitu mwanangu.
Mm. Kuna changamoto sitaki kuifahamu sana, lakini labda pengine naweza nikapata funzo kwa sababu ni mambo yako private sana, sitaki kuyajua. Naweza nikapata funzo. Ni ndoa ilileta msuguano ama tu kulikuwa na mambo mengine tu ambayo?
Mimi naamini kwamba haikuwa ndoa ile, haikuwa fungu langu.
Ah, okay.
Ni sababu ilivyokuja vitu vingi vilizinguka.
Basi tuliosoma Cuba tushaelewa. Kutokea kwenye huko kudondoka mpaka ikaja kunuka tena suti yangu, yani uliwezaje? Kwa sababu tayari ulishadondoka.
Nilianza kuuza suti zile ambazo nilivaa kwenye harusi.
Suti ulizovaa kwenye harusi
Nilimuuzia mshikaji wangu mmoja anaitwa Rashidi Umande.
ili kuje ndio hiyo kufua sana ukaamua uuze suti uliovaa kwenye harusi au
Ndio nilipoteana. Vitu sikuwepo kwenye ramani.
kwenye ramani haupo kabisa. Natamani kwa experience kidogo, wakati umepoteana maisha yalikuwaje? Yaani ugumu ule ulikuwa una experience.
Ule ugumu siwezi kuombea binadamu yote akaupitia.
Kwa nini?
Kwa sababu ilikuwa sio. Niliumwa mwanangu, nikapata matonsi, nikapata stones kwenye mafigo, si moyo, si umefanya nini, mavidonda ya tumbo, lakini nashukuru Mungu.
Mm.
Vyote hivyo siumu mwanangu. Mimi vidonda vya tumbo nilipona. Watu sasa hapana, asijue Mungu kwangu yani mkuu sana yani.
Mm. Nini kilitokea? Sawa. Kwa hiyo ikatokea ukauza suti ambayo ulikuwa umevaa. Sababu ya kuuza ni kwa sababu ya kufua au labda ilikuwaje? Kufua kwa maana kwamba ni kuchoka kimaisha.
Jamaa tunavaliana. Yaani kama wewe na mimi hivi nikikutazama
Vimuli fulani hivi. Vimuli vyetu wenga.
tunavaliana. Kwa hiyo yeye alikuwepo kwenye tukio, afu yeye alipata ni kama si ndo ya dharura, niseme si ilikuwaje?
Mm. Mm.
Sababu jamaa akisema bana oa naoa Jumamosi. Afu siku hiyo ni Jumatano, akasema sitaki kukimbizana kwenda dukani. Sitaki kukimbizana na mafundi. Nazitaka suti zako mwanangu zote.
Wewe ukachukuliaje hiyo?
Kweli?
Ukaonaje?
Sasa mimi sina shida, sina kitu mwanangu.
Mm.
Yaani kula kwenye nanga inapaa, sehemu ya kulala yenyewe te.
Na suti unazo.
Sasa mwanangu njoo.
Utakutia mkwanja.
Jamaa akanitia mkwanja pale.
Safi. Kutokea pale
Nitia 1,100,000.
1,150,000. Baada ya kupata hiyo 1,150,000.
1,150,000, lakini pia kuna brother katika zile frame mbili ambazo nilikuwa nazo, kuna mmoja alikuja akasema nimuuzie.
Mm.
Brother mmoja anaitwa Stan.
Mm.
Kwa sababu pale niliweka mlango wa kioo mwenyewe na nani za ndani, akaambia basi mimi nakupoza, akanipa 800,000.
Kwa ukawa kama una milioni 2 fulani kasoro hivi.
Kwa hiyo nikaamsha duka moja katika matatu yaliyokufa, alafu nikaweka sasa kwamba hii inabidi iwe biashara, nikwenda kujifunza kusoma, kujifunza kushona.
Mm. Kushona suti sasa.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo umeenda kwa maana hiyo sasa, baada ya kuona sasa kwamba hii imenipa faida japokuwa ulivaa siku ya harusi, kwamba okay inaweza ikanifanya sasa nika
Sababu watu walikuwa wanauliza sana, umeshona wapi, umeshona wapi, umeshona wapi, umeshona wapi? Hii inawezekana line hii.
Ndio.
Ngoja nikomalie.
Ulijifunza wapi kushona?
Peramiho.
Peramiho. Songea hiyo.
Yeah.
Kwa nini Peramiho isiwe, maana tunafahamu kuna sehemu nyingi afu kipindi hicho ulikuwa Dar. Kwa nini ulisafiri mpaka Peramiho?
Peramiho pale wale ni mamasta wale. Kipindi kile kulikuwa na wazungu pale.
Okay. Kwa hiyo umefundishwa na mzungu mwanangu kushona suti.
Mamasta. Makanuni yale na nini mwanangu, mimi naweza nikakuangalia hapo afu nikakwambia wewe unavaa size fulani, nikakushonea nikakupa ikakaa.
Kutokea hapo baada ya kusoma na kuanza kuestablish sasa ikawa kubwa kwa kutokea ni suti yangu, manake wazo kulifanya wazo liwe kubwa ambayo leo hii ni wazo lako lilikuwa kichwani, lakini sasa hivi kuna watu unafanya nao kazi umewaajiri mzee.
Yeah, ndio.
Yeah, ilikuwaje kwaje na ulisimamia vipi?
Na watu mentality ile ile, hustler, hustler mentality ile ile kwamba kila kitu unachokianzisha mpaka ushuhudie mwisho wake. Sio kwamba mimi sio mtu wa kuanzisha kitu hiki nikaacha hiki nikaacha. Nikianza na jambo nalipa muda.
Yeah.
Kila jambo nalolianzisha mimi nalipa muda miaka 5 kwamba ndio linaweza kunipa matunda. Kwa hiyo uvumilivu kitu cha kwanza na discipline ya kitu ambacho nakifanya. Mimi siamini katika shortcut kwamba leo tu papa walete. Siamini hivyo.
Kwamba lazima kuwe na stages unazifuata.
Lazima kuwe na stages, lazima kuwe na hatua, lazima kuwe na point 1, 2, point A mpaka Z.
Yeah. Yeah. Sawa. Toka imeanza mpaka hivi sasa ina muda gani?
Ile suti yangu imeanza rasmi kabisa ilikuwa 2019.
2019.
Yeah.
Unaionaje toka imeanza na inavyoenda? Je, inaendelea kukua au ipo tu ndio ionekane kama ipo?
Hapana, imekuwa sana sababu suti yangu imenipa ofisi. Unajua mimi na duka la vitambaa pia.
Okay. Safi.
Ambayo inaitwa Unlock Fabric Center.
Ambayo inadili na vitambaa tupu.
Vitambaa tu ambavyo
Kwa hiyo maana yake suti unazoshona mwenyewe na vitambaa unanunua mwenyewe, sio kwamba mtu anatoka na kitambaa huko au. Okay.
na vitambaa natoa Italy, natoa Thailand,
Italy, Thailand, India, China.
India na China.
Okay.
Kwa hiyo yani suti yangu imekuwa yani imevuka, imenipa vitu zaidi.
Sawa.
Hata hii interview unayofanya ni matokeo ya suti yangu sababu
Hongera sana. Wakati unaanza idea ya suti yangu ulikuwa wewe peke yako na akili yako, na ndio maana ukaita suti yako, lakini sasa ni suti ya everybody.
yeah, ndio. Ndio.
Si unielewa?
Ndio, kila mtu, hata wewe ni suti yako.
Mpaka sasa hivi una watu wangapi ambao unafanya nao kazi? Nataka kuona kwenye wazo la mtu mmoja mpaka kufikia watu
Na timu ya na watu 17.
17 ambao wote unafanya nao kazi, umewaajiri au inafanyikaje?
Ni waajiri ndio.
Umewaajiri. Hongera sana.
Lakini pia na kwenye vitambaa pia kuna watu 4. Kwa hiyo ni watu 21 ambao wanapata wameajiriwa na suti yangu.
Wanne wanakutazama wewe. Sawa sawa. Okay. Na pengine sasa mtu akisikia suti yangu anatakiwa ajue suti yangu akifika kuna nini? Yaani suti yangu anakuja, hiyo suti ikoje? Imeshashonwa, imefanyaje?
Hapana, suti yangu sisi tunakushonea, lakini pia tunakushauri kutokana na muonekano wako ulivyo kwamba bana unaweza kuwa hivi. Kwa hiyo sisi suti yangu wewe njoo tu na mwili. Kuhusu suti tuachie wenyewe.
Wewe hapo na kuna mwingine mweusi anataka suti ya blue.
Ukiwa hai tutakushonea na ukifa tutakushonea pia. Blue na mweusi sawa, lakini mweusi sana anataka suti nyeusi, mbia wewe tuachie kwanza.
Inaendana? Ah, blue nyeusi inaendana?
Mtu mweusi akivaa suti ya blue anapendeza.
Kwa mfano mimi rangi gani zinanitoa mimi unavyoniona hapa?
Wewe una rangi nyingi hapo. Wewe una nyeusi unavaa, grey unavaa, nyeupe unavaa, blue unavaa.
Halo. Asante. Ah. Kwa kiujumla mimi navaa zote.
Wewe unavaa zote. Kasoro rangi ya machungwa tu.
Mimi ni enga. Kasoro rangi ya kweli ya machungwa kweli mwenyewe najiona kabisa ndo rangi yangu. Si unajua siku nyingine ni machocolate. Si unaelewa? Hizi ni rangi adimu sana ambazo Mwenyezi Mungu aliziweka kwenye miili ya baadhi ya watu kama sisi. Si umeelewa? Mzee wangu hapo ulipofika ndo umeshafika au bado unahitaji kufika sehemu?
Ndoto yangu mimi kubwa, natamani siku moja nije kuwa na kiwanda kikubwa ambacho ni ajiri watu 200,000 mpaka 6.
Mungu asimamie iwe hivyo.
Yani na hiyo ni target na ndoto yangu wa miaka nitakapokuja tukijali uzima. Yani kwenye ukifikisha miaka 60 na hivi pale
Mungu atuwekee tuwe wazima.
lazima uwe na hilo dude kubwa umeajiri watu hivi.
Kwa nini 69 isiwe hivi karibuni?
Sababu mimi naamini katika subra, lakini pia mimi siamini katika shortcut. Siwezi nikasema mwakani nitakuwa na kiwanda hicho, hapana.
Okay.
Sababu umeona mpaka hapa kufikia suti yangu imetuchukua miaka mingapi toka mwaka 1999 kwenye kuuza mifuko ya Rambo.
Ndio. Ah.
Imetuchukua miaka mingapi? Kwa hiyo mimi naamini katika subra, nidhamu na muda.
1999 kuuza mifuko ya Rambo, 2019 kufunguliwa suti yangu, miaka 20 mbele. No. Kuna vijana ambao wanakutazama hivi sasa Wanatamani kufika mbali, lakini wao wengine hawajapita changamoto kama ulizopita wewe kwenye maisha, kwa sababu changamoto umeanza kuzijua ukiwa mdogo. Nini unawashauri katika kutafuta mafanikio?
Ambacho mimi na washauri vijana au binadamu yoyote ambaye anaishi ni kwamba dunia ina kelele sana. Kwa chague kelele chache za kuzisikiliza ili usitoke kwenye focus na njia zako na ndoto zako. Lakini pia dunia bila kutoa vile tulivyonavyo kwenye akili, dunia ingekuwa plain kabisa. Kusingekuwa na magorofa, kusingekuwa na madaraja, kusingekuwa na suti yangu pia. Kwa hiyo dunia iko wazi kwa kila mtu kutoa kile ambacho anacho ndani. Dunia iko tayari kupokea.
Okay, nimekuelewa.
Lakini kikubwa ni kuamini, kuamini kwanza mwenyewe kwanza kabla watu hawaja kuamini watu wa nje. Kwa sababu wewe ndio unajua unachotaka kukifanya, alafu wewe ndio unakiona ambacho unataka kukifanya.
Unaanza kujiamini mwenyewe. Sure.
Mfano kama hiyo suti yangu mimi nilikuwa naiona peke yangu ndani kama ulivyoniambia pia. Lakini baadaye sio ya kwangu. Hata mwanangu pia anavimba.
Kwa kibao. Suti yangu.
Washikaji, wateja.
Sasa swali moja la kizushi. Jibu ndio au hapana.
Ndio.
Unaendelea na muziki umeacha? Jibu gumu sana. Anyway, tumwache ajitafakari. Si umeelewa? Huyu jamaa anaitwa Suti Yangu bana. Samuel Wilago, kijana ambaye anasema ametokea Mbeya, Dar es Salaam, alikuja kwa ajili ya shughuli za muziki, ndoto zake zikafa, akajikuta kwenye upande mwingine, lakini stori yake inavutia. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuweza kuwa nami toka nimeanza kipindi hiki cha leo, kama ambavyo nimekuambia. Nikushukuru sana pia kwa kuweza kuchukua time yako ya kuweza kutazama. Mwisho wa kipindi cha leo ndo mwanzo wa kipindi cha wiki ijayo. Kwenye kamera alikuwa amesimama Fredi Mbepo, kwenye sauti yupo Abias Constantine, producer ni Silewe Nguma, mimi ni Twalib Nasoro Jagi Boy. Bye bye.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.